Kwingineko ni mnara unaopatikana katika jiji ama katikati mwa jiji la Nairobi kwenye makutano ya barabara ya Kenyatta na ile barabara ya Koinange. Lakini kama Edwin John Mukora anavyotueleza ni kwamba Wakenya wengi hawajui umuhimu wa mnara huu kama sehemu ya historia ya jiji la Nairobi na pia katika hesabu za umbali wa jiji hili kwenye ramani na kwenye safari za kuingia au kutoka jijini.
Ni jiwe la kumbukumbu limo katikati mwa jiji la Nairobi. Lakini je, Wakenya wanajua maana na umuhimu wa mnara huu? Ungana nami tukipata jibu la swali hili. Unajua muhimu wa hii jiwe iko wapi?
Hmm?
Unajua muhimu wa hii jiwe iko wapi?
Hii miliari. Most probably like unaweza sijafuatilia nijue nini. Sina watu wa juzi bro.
You know the significance of this monument behind you?
I really don't know. I really don't know. I've never even noticed it. Yes, I've noticed the other one down the street. But this one I've never noticed.
No, I think it is our culture as Kenyans. We don't really think about monuments a lot.
Okay.
Yes, unless they have direct impact on us as individuals or on the population, I think so.
No, not really, but I'm guessing it's something to do with Islam. It has like Arabic writings. I'm not too sure, something like that.
Jiwe hili la kumbukumbu linalofahamika kama mnara wa Galton Fenzi lilijengwa mwaka wa 1939 kama kumbukumbu ya Lionel Douglas Fenzi, dereva wa kwanza kuendesha gari kutoka jiji la Mombasa hadi jiji la Nairobi mwaka wa 1926 na pia aliyekuwa mwanzilishi wa muungano wa magari nchini AAK. Ila kile wengi wafahamu ni kuwa mnara huu ni mahali ambapo umbali wa kuingia au kutoka jiji la Nairobi huhesabiwa, na ndiyo maana mnara huu pia unafahamika kama kilomita 0 kutoka Nairobi. Hii ikimaanisha kila wakati mmoja anapohesabu umbali wa mahali anapokwenda au kutoka hadi jiji la Nairobi, hapa ndiyo mwanzo au mwisho wa Nairobi. Ni matumaini kuwa umefahamu mnara huu ni sehemu muhimu ya historia na ramani ya Kenya, na wakati mwingine utakapomweleza mwenzako kwa kilomita fulani kutoka jiji la Nairobi, utaelewa hapa ndipo kilomita 0 kutoka jiji la Nairobi. Edwin John Mukora, Look Up TV.